Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku. Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya.
Yesu asifiwe. Haleluya. Tumekuja kwenye ibada ya ndoa, lakini ni ibada kamili. Haleluya. Haleluya. Tunaenda kuanza ibada yetu kwa kuimba. Tunaenda kumwabudu Mungu. Mtumishi ataingia hapa sio muda mrefu, kwa hiyo jiandae. Haleluya. Haleluya. Wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana
Jinsi wewe Mungu ulivyotupa nyumbani yametimia, na sasa tunataka kuingia kwenye ibada kwa ajili ya ndoa zetu. Mungu wa neema, na kabidhi ratiba nzima mkononi mwako. Roho Mtakatifu ni mwalimu na kiongozi wa kanisa, ukatamalaki mahali hapa, ukamhudumie kila mmoja, maana ni nyakati ambazo Mungu tunazimimina mioyo yetu mbele zako kukutukuza na kulibariki jina lako, kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa kibali hiki cha ajabu. Asante kwa watu wote walioko mahali hapa na wale wengine ambao wako njiani, endelee kuwalinda na kuwatunza, na kila ratiba tukiendelea mahali hapa, tunaomba kibali na neema vikawe juu yako, Mfalme Mungu wa neema. Tunashuka na kunyenyekea ili ukainuliwe. Asante Mungu kwa sababu uko katikati yetu, kwa sababu wewe ni Emanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Heshima na utukufu ni kwako. Na sasa tunaanza ibada rasmi hii kwa ajili ya ibada hii ya ndoa. Tunajiweka mikononi mwako Bwana, tukiamini kabisa uko tayari kwa ajili ya kutuhudumia, maana na sisi tuko tayari. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu aliye hai. Ninamshukuru Mungu kwa neema hii na upendeleo ambao amenipa. Nashukuru wachungaji, yuko mama mchungaji hapa pia. Nimshukuru, piga makofi, piga makofi. Na pia nawashukuru manabii wa mahali hapa pia. Mungu wa mbinguni awabariki, wapigie makofi na wao. Alafu Waswahili wanasema raha jipe mwenyewe, na wewe jipigie makofi mwenyewe uko uliko. Piga makofi na shangwe. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Robert Amani, nalichunga kanisa la Mito Baraka liko Dar es Salaam Mabibo, na namshukuru Mungu pia niko kwenye jiji la Mbeya. Sema amina kubwa. Leo ni siku nzuri ya furaha, siku ambayo Mungu alipenda tuwe mahali hapa kwa ajili ya tukio hili. Funika macho na mioyo. Baba Mungu uliumba mbingu na nchi, Roho Mtakatifu ninakuhitaji, utawale ibada ya ndoa. Malaika wanasimama na kushuhudia kama wanadamu wanaoshuhudia tukio hili. Mungu likawe tukio la baraka, likaleta utukufu machoni pako Mungu. Nami nimesimama kama mtumwa wako nisifu. Achilie ile neema iliyotoka msalabani ikanipe kibali machoni pako, na Roho wako Mtakatifu akafanyike msaada ndani ya kinywa chako. Giza likawe mbali na tendo hili, bali Roho Mtakatifu ukatawale katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Pigia Mungu makofi tena, pigia Mungu makofi, pigia Mungu makofi. Niombe huko mabwana harusi ambao mko huko mwanze kujiandaa, tuko nje ya muda, tujipange namna gani ya kuingia.
Vigelegele kina mama. Haleluya. Vigelegele kina mama kwa ajili ya bwana harusi. Wote tutasogea, tutapanga mstari mbele hapa. Tutapanga mstari mbele hapa wote tafadhali. Haleluya. Haleluya.
Mkao mzuri huko, tunaanza huko. Najua kila mtu anamjua mke wake. Haleluya. Tunaanzia namba 1 huko, unaenda pale, unafika mlangoni, unasimama, na mke wako atakuwa amesimama amekusubiri, usimkaribie. Unaposimama yuko pale, simama. Naomba nipe wimbo wa twende haraka unacheza. Asante Mungu. Upatie bibi harusi amejiandaa huko. Simamia hapo hapo, simamia hapo hapo.
Haleluya.
Wakati huo bwana harusi namba 2 anamfuata muziki. Asante, asante. Pia wakati bibi harusi anajiandaa kwa mume wake anamfuata namba 3. Tupe wimbo DJ huko, tunaenda haraka haraka maana tuko nje ya muda. Twende.
Haleluya. Vigelegele kwa ajili ya
Namba 7, bwana harusi namba 7.
Haleluya. Vigelegele. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Sasa kila mtu anamshika mke wake, mnarudi kwenye viti mnakaa. Wasimamizi sasa wapelekeni. Shika mke wako unakaa pamoja naye, kiti kwenye kiti, rudini kwenye viti mkae. Warudishe kwenye viti hata na muziki, wasiende kama wale. Piga muziki. Mtakatifu akalifundisha kanisa lako kama ilivyokusudia kwa ajili ya harusi. Kila anapokea neno hili Mungu ukambadilishe akafanyike kiumbe kipya sawa sana mapenzi yako Mungu. Ufalme wa giza ukawe mbali na neno hili. Nami najiweka kwenye mikono yako, Roho Mtakatifu, ninakuhitaji ukafanyike msaada ndani ya kinywa changu na ndani ya ufahamu wangu. Yaliyo ya kwangu yanyamaze kimya, bali yaliyo kwako, yaliyo yako yakawe juu, katika jina la Yesu, amen. Pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi. Haleluya. Unajua, unapotaka kujenga nyumba Lazima utengeneze msingi ili nyumba iweze kukaa vizuri. Na ukijenga msingi vibaya, alafu ukezeka nyumba juu ya msingi, ile nyumba itasimama, lakini haitasimama sawa sana jinsi ulivyokusudia, kwa sababu msingi wake haujakaa sawa sawa. Na ile nyumba haiwezi kudumu kwa sababu msingi wake ulivyouandaa ukujenga ukawa imara. Jina la Bwana libarikiwe. Na msingi wa ndoa unajengwa na neno la Mungu aliye hai. Neno la Mungu unapolikabidhi moyo wako, linapoingia ndani yako, linakutengenezea upendo, na upendo wa neno la Mungu uwe ni upendo ambao uko sahihi. Na ndio maana Mungu anasema na neno lake likae kwa wingi ndani yetu. Manake neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani ya mioyo yetu litaweza kutufundisha kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu linatengeneza upendo. Wagalatia 5:22 inasema tunda la Roho ni upendo. Neno la Mungu linapotengeneza upendo ndani ya moyo wako, na ndoa yako itakuwa sawasawa, kwa sababu ndani yako muna upendo wa Mungu. Na upendo, usifikiri kwamba hamuwezi kukwazana. Kuna mahali ambapo mnaweza kukwazana, lakini kwa sababu ndani ya mioyo yenu mna upendo wa Mungu, mmoja atajitambua na kusema hapa nimekosea, acha nishuke na kunyenyekea niweze kumwambia mwenzangu anisamehe. Kinachosababisha ni kwa sababu ndani yako mnajengwa msingi wa neno la Mungu ndani yako, na ndani yako mnapokuwa msingi wa neno la Mungu ndani yako, lazima ujue utakuwa ni mtu mwenye kushuka na kunyenyekea. Amena. Tumpigie Yesu makofi. Upendo wa Mungu unahitajika kuwa ndani ya kanisa na ndani ya wanandoa. Upendo wa Mungu haupo kanisani tu. Upendo wa Mungu upo popote ndani ya mioyo ya wanadamu. Lazima upendo wa Mungu uwe ndani yako. Upendo wa Mungu ukiwa ndani yako, kila kitu utakifanya kwa uangalifu, kwa kusema hapa nikikosea nitamkosea Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu jina lake anaitwa upendo. Aliyeanzisha ndoa anaitwa Mungu wa upendo. Inawezekana hujui kwamba Mungu yeye anaitwa upendo. Na upendo wa Mungu ukiwa ndani yako. Ninahubiri wanandoa, lakini nahubiri kanisa lote. Sihubiri wanandoa tu. Ninajua kuna wengine mko kwenye ndoa hapa. Inawezekana ndoa yako, uko kwenye ndoa, lakini ndoa yako inayumba, haina msingi kwa sababu neno halipo ndani ya moyo wako. Lakini neno likikaa ndani ya moyo wako, pigia Yesu makofi. Wengine unajua labda ndoa zinajengwa kwenye mila. Ndoa yoyote iliyojengwa kwenye mila na desturi hiyo haiwezi kukaa. Na hata kama utaiona imekaa, lakini utaona imekaa, lakini kwenye ulimwengu inaregarega. Ndoa inajengwa kwenye msingi wa neno la Mungu. Neno la Mungu linakusaidia kukaa sawasawa na Mungu alivyokusudia ukae. Unajua ndoa ni nzuri. Ndoa ni nzuri sana. Na ndio maana Biblia inasema na ndoa iheshimiwe na watu wote.
Na mwanzilishi wa ndoa ni Mungu peke yake alianzisha ndoa. Hakuna mwanadamu alianzisha ndoa, na Mungu alianzisha ndoa kwa msingi wa neno lake. Hakuna mtu hajanielewa. Hebu nifungulie Biblia hapo. Inawezekana mtu hajanielewa. Nifungulie kitabu cha Mwanzo. Nifungulie Mwanzo 2:18. Mwanzo
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18.
ndio mpaka mstari wa 5.
Maandiko yanasema, Bwana Mungu akasema,
Ndio. Bwana Mungu akasema,
si vema huyo mtu awe peke yake,
si vema huyu mtu awe peke yake.
nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Mungu alipomuumba mwanadamu akaona si vema awe peke yake, akaona ni vema amtengenezee msaidizi wa kufanana naye. Nasema kupitia harusi, Mungu akutengenezee msaidizi wa kufanana na wewe. Yesu akutengenezee msaidizi wa kufanana na wewe.
Amina, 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 amina.
Kama uko hapa na Mungu hajakutanisha na ubavu wako, nasema mwaka 2023 Bwana akukutanisha na ubavu wako, maana si halali kuishi mwenyewe. So mpe Yesu makofi ya kutosha.
Amina.
Mwanaume kuishi peke yake au mwanamke kuishi peke yake si mpango wa Mungu. Na ndio maana alipomuumba Adamu akaona si vema Adamu akae peke yake, akaona amtengenezee msaidizi wa kufanana naye. Acha nikwambie, yuko msaidizi wako ambao umeshatengenezewa na Mungu, lakini sasa Mungu akutengenezee njia ya kuweza kukutana na msaidizi wako. Haleluya. Tuendelee.
Mstari wa 19.
Ndio.
Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi
Sasa Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi,
kila mnyama wa msituni
kila mnyama msituni
na kila ndege wa angani, akamletea Adamu.
na kila ndege wa angani, akamletea Adamu. Kuna kitu Mungu alitaka akiangalie kwa Adamu. Haleluya.
Amina.
Kwa nini anawatengeneza wanyama alafu anawaleta kwa Adamu, alafu anamwambia Adamu yeye ndiye aweze kuwapa majina? Sio kwamba Mungu alishindwa kutoa majina. Haleluya.
Amina.
Kuna kitu Mungu alitaka angalie. Je, nimemuumba Adamu kweli? Akili yake iko sawa sawa?
Amina.
Inaweza ikagundua matokeo ya baadaye, anaweza akaweza kumsapoti au kumwendeleza huyu niliyemuumbia kuwa kama msaidizi.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana anampa mtihani. Wengine wanaweza kujua labda Mungu alishindwa kuwaita wanyama majina, hakushindwa. Haleluya. Lakini kuna kitu Mungu alitaka akione kwa Adamu aliyemuumba. Tuendelee.
Ili aone atawaitaje.
Unaona, ili Mungu aone Adamu atawaitaje. Kuna mtihani alimpa hapo. Mwambie jirani yako kuna mtihani ambao Mungu anaweza kukupa ili akuangalie akili zako, ili angalie ufahamu wako. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
Maana wale wanyama kama leo unaona tembo ni Adamu alipatia, kama leo unaona farasi juu wanyama wote. Sasa Mungu alipoona akili yake ndipo akamwambia sasa, na vitu vyote wewe utavitawala. Mungu akupe ufahamu wa kutawala kila kitu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mungu hawezi kuambia utawale kila kitu wakati ukielewi. Alipoona ameelewa, ametoa majina wanyama, akamwambia Adamu, kila kitu utakitawala.
Amina.
Ndio maana unaona wewe una akili kuliko vitu vyote.
Amina.
Mwambie jirani yako wewe una akili. Ni Mungu aliyekutengeneza hivyo.
Na yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Ndio. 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 Hakuonekana Wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Haleluya.
Amen.
Lazima awepo wa kusaidia wewe.
Amina.
Mwangalie jirani yako usoni, mwambie umeoa au umeolewa. Sikiliza nikwambie, kupitia tukio hili kuna watu Mungu anaenda kuwajengea heshima ndoa.
Amina.
Nasema kupitia tukio hili mwaka 2023 kuna watu Mungu anaenda kuwajengea heshima ya ndoa.
Amina.
Kama unaamini pokea.
Amina.
Kama unaamini pokea. Unajua aonavyo mtu lazima. Ukiona kwamba nimepokea neno hili la kinabii na ndivyo itafanyika mwaka 2023, unaweza kuona tukamvalisha shera hapa.
Amina, amina, amina.
Kama unaamini mpe Yesu makofi. Kama unaamini mpe Yesu makofi. Nipe raha mtumishi wa Mungu. Unajua unanipa raha. Sijui naona pokea raha hiyo.
Amina, amina, amina. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito.
Ya. Sema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
Tuendelee. Naye akalala.
Kisha akatwaa ubavu wake mmoja,
Alivyolala Mungu akaona sasa nichukue ubavu mmoja wa Adamu,
akafunika nyama mahali pake.
akafunika nyama mahali pake.
Na ule
Sikiliza, kuna mtu hajanielewa. Sio kwamba ndo Mungu anaanza kutengeneza mume au mke. Yupo ameshatengenezwa. Ni wewe kumwambia Mungu, yuko wapi ubavu wangu ili niweze kukutana naye? Ametengenezwa na yupo.
Amina.
Kuna mtu hajanielewa. Kuna mtu hajanielewa. Anafikiria, anasubiri wamtengeneze. Mungu ameshatengeneza. Cha kufanya mwambie Mungu, sasa na mimi ule ubavu wangu uko wapi? Na hakuna kitu kibaya kama ukikosa kuingia kwenye ubavu wa kwako. Ni sawa sawa unaenda dukani unavaa kiatu ambacho sio cha kwako. Ukiwa unatembea unaonekana wa ajabu, kiatu wakaziba. Haleluya.
Amina.
Omba Mungu akukutanishe na saizi yako, na ipo ameshaitengeneza. Tangu alipomtengeneza Adamu akamtolea ubavu, ndo siku na wakwako alitengenezwa.
Amina.
Ila mwambie Mungu sasa yuko wapi? Kama yuko nje, kama yuko hapa, nikutanishe naye.
Amina.
Sema amina kubwa.
Amina.
Kama unaamini mpe Yesu shangwe na vigelegele.
Amina, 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 amina.
Mpe Yesu makofi na vigelegele.
Oh, ya pasaka.
Mwangalie jirani yako usoni, mwambie usiogope, wa kwako yupo.
Wa kwako yupo.
Hapo mwambie endelea kusimama tu na Mungu tu.
Amina.
Mwambie simameni, mtauona wokovu wa Bwana. Inawezekana naongea na mtu lakini haelewi. Kuna vikwazo viko mbele yako. Kuna vitu vinakusababisha hata Mungu akisema muelewi. Hivyo vikwazo haviwezi kumzuia Mungu asifanye jambo alilokusudia. Bahari ya Shamu haikuwazuia wana wa Israeli wasivuke, kwa sababu walikuwa wakatoka kwa Farao. Mungu alitengeneza njia katika bahari ya Shamu, akaigawa, akawaacha waingie, wakajua wanaofuata.
Amina.
Mungu alipoona wameingia katikati, akaruhusu tena Musa aweze kuamuru ile bahari iwameze kila adui aliyesababisha usiolewe, aliyekuwa ameweka mipango kwenye ulimwengu wa giza kwamba usiolewe. Mungu aondoe kila kikwazo, Mungu aondoe kila jaribu, Mungu aondoe kila mateso.
Amina. Amina. Amina.
Ukutane na ubavu wako, sema niko tayari kupokea.
Amina.
Sema niko tayari kupokea. Tikisa jirani yako, mwambie changamka. Kwa Yesu hakuna kuzubaa.
Changamuka. Changa Yesu hakuna pasua.
Pasua, pasua, ongeza tena, sana sana.
Ongeza. Ongeza. Ongeza.
Mpe Bwana makofi na shangwe. Haleluya.
Amen.
Sasa hapo ikawaje?
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake.
Sasa patamu hapo. Mwambie jirani yako patamu hapo. Mwanamke atamwacha baba yake na mama yake. Naam.
Mwanamume atamwacha baba Na mama yake,
Ndio. Na mwanaume naye atamwacha baba na mama yake,
ataambatana na mkewe,
ataambatana na mkewe.
nao watakuwa mwili mmoja.
Mwangalie jirani yako, mwambie wewe dakika. Sema napokea.
Napokea.
Sema napokea. Wengine wanyonge, vitu vya Mungu ndivyo vinakuja kama utani. Haleluya.
Amina.
Wewe unaweza ukaona kama utani utani tu, au ukaona mchungaji anaongea ongea. Saa hizi niko pamoja na msinga mbinguni. Kwa macho ya nyama unaniona mimi, lakini niko pamoja na Yesu Kristo, niko pamoja na mbingu ziko mahali hapa.
Amina.
Aliyeamini pokea muujiza wako mwaka 2023.
Amina.
Bwana akukutanishe na ubavu wako.
Amina. Amina.
Mimi nakataa kukaa maisha bachela bachela. Ndio maana watu wanarudi nyuma sana. Na hakuna kitu kibaya kinachorudisha walokole nyuma kama uzinzi. Hiyo ni roho imetawala. Haleluya.
Amina.
Na ndio maana tunalia Mungu akukutanishe na wakwako ili shetani asikujaribu kwa njia hiyo. Ngoja nifute kajasho kidogo.
Amina.
Natoka jasho.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Maanake huyo dakika chache ni ubavu wako, na kama ni ubavu wako ujue mimi sio, hamtakuwa tena mwili mmoja, hamtakuwa miili miwili, bali mtakuwa mwili.
Moja.
Ongeza tena tena.
Kabisa.
Haleluya.
Amina.
Na mkiwa mwili mmoja, cha kwako ni cha huyu, cha huyu ni cha kwako. Alafu vitu vingi vinaharibu ndoa. Ubinafsi ukiingia kwenye ndoa, kuna watu mko hapa hata wake zenu hamjui mishahara yenu. Kuna watu mko hapa hata mke wako hajui kipato chako. Wewe ukishaingia ndani ukiacha hela kuli imetoka hiyo mwanangu. Hata mwanaume ajui unapata kiasi gani, mwanamke ajui unapata kiasi gani. Ukisha kutoa hela watoto na matumizi na kula ndio umemaliza. Mkishakuwa mwili mmoja, vitu vyenu vyote ni mwili mmoja.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hata kama ni pesa, baba umetoka kazini, acha kwenda chooni kuhesabu hesabu, unaficha huku, unaweka huku, alafu unaleta ka 50,000, kumbe ulipokea 500,000. Unaleta 100,000, 200,000, unamwambia mke wangu ndo hela nilipokea hii. Alafu zingine umeminya tena, umeminya chooni. Kama ulikuwa na tabia hiyo, Roho Mungu akutengeneze leo, hiyo tabia itoke ndani yako, ujue sasa kidogo utaenda kwa mwili mmoja.
Amen. Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Kuna watu mko hapa tuna mnashangilia, lakini ndoa zina migogoro. Haleluya.
Ina
Hapa kuna watu mko hapa, hapa mna furaha, mkifika majumbani kwenu ni kama chui na paka.
pasua.
Yesu akuponye leo. Roho Mtakatifu akuponye. Ndio maana nilikwambia usifikiri na mahubiri ya watu, na wewe ambao Mungu amekuleta mahali hapa, hii ni dozi yako, kwinini yako.
Amina.
Mungu na ndoa yako unaichanganya na mila wapi? Soma Biblia yako kama Mungu alichanganya mila. Alitamka kwa neno lake. Hakusema kwamba mtumie matunguli kwenye mila, au mwe mnaenda kwenye makaburi, au mwe mnaenda sijui kuna babu yetu alikufa miaka ile akaacha usia kwamba inapofika tarehe ile tukusanyike wana ukoo tuanze kupika, sijui mnapiga pombe, sijui mnafanya nini, mnaanza kuigiza eti na ndoa cha nani alikuroga? Paulo akauliza Wagalatia, ni nani aliwaroga? Ambao Yesu aliwahubiri kweli, mnaacha kweli, mnarudi nyuma. Nani aliyewaroga? Mwambie nani aliyeroga ndoa yako. Mwambie rudisha ndoa yako kwa Yesu.
Amina.
Mwambie kila kurudisha ndoa yako kwa Yesu, itakuwa na amani. Ninakuambia habari ya upendo hujanielewa.
Ukitaka kuelewa upendo, unaweza ukabebeana kila madhaifu. Angalia kwenye Biblia nilipokuambia Wagalatia 5:22, utaona namna gani upendo wa kweli wa Mungu ukiwa ndani yako utaweza kuyabeba kila madhaifu.
Amina.
Kumbuka kuna upendo wa unafiki na upendo wa kweli ambao Mungu ni pendo la kweli. Mwambie jirani yako, ndoa yako ibadilike leo. Mungu aingie kwenye ndoa yako. Alafu ndoa nipasue nisipasue, nilonge nisilonge.
Pasua. Longa.
Haleluya.
Amen.
Leo ninataka nikuonyeshe ndoa. Ndoa nyingi zimekuwa na migogoro kwa sababu watu hawajui ndoa ni nini. Baada ya upendo wa Mungu kuna ndoa. Hii pete naenda kuwavalisha sio ndoa, ile ni ishara tu. Hii pilau pilau tunaenda kula kule sio ndoa, hiyo ni ishara tu kwamba kitu kimefanyika. Haleluya,
Amina.
haleluya.
Amina.
Wakorintho wa kwanza 7 ndio
Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 13.
3.
Mstari wa 3. Maandiko yanasema, mume na ampe mkewe haki yake.
Ndio. Aya, mwangalia jirani yako usoni. Nipasue nisipasue, nilonge nisilonge.
Pasua. Longa.
Na hapo ndo watu wanakosea, alafu shetani anawaingilia na kuwaiba zamu. Mimi ni mchungaji, ninajua kesi za ndoa. Haleluya.
Amina.
Hakuna ndoa inayokufa kwa sababu ya uchumi, kwamba mwanaume hana pesa, mwanaume ni maskini. Ndoa chache, lakini chanzo kinachoharibu ndoa ni pale huna neno la Mungu na kulielewa kwamba neno la Mungu ndo ndoa halisi na ni msingi wa kutengeneza kujua ndoa halisi. Rudia hapo.
Mume na ampe mkewe haki yake.
Eti umeolewa, sikia, ukiolewa mwanangu, niseme nisiseme, mtanisame, nataka ndoa zipone.
Sema.
Ndoa zikipona na kanisa la Mungu linasimama. Haleluya.
Amina.
Eti umeolewa, unalala na mume wako na kanga na sweta na nini kwa kume kume. Mwanaume akikugusa na nimechoka ni wewe. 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 Na wewe babu unatoka huko, ukifika unalala na suruali zako na mwanamke akikugusa, nimechoka, unajua nilikuwa na kazi kubwa sana, nimechoka. Shetani atakupasua, atakuingilia kati. Yesu akusaidie upone. Nilisema nawafundisha, lakini najua kuna ndoa zimekufa hapa. Mnapiga vigelegele tu, unasema ndoa yangu Mungu ainue na iinue ikae sawa sawa. Tuendelee.
Na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake.
Hello. Niangalie vizuri, mimi napasua.
Pasua.
Ununi ukasirike, unapasua. Useme unasema nini, aseme uli upone. Unajua raha sana kujua ukweli.
Amina.
Raha sana kujua ukweli.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kama ulikuwa na tabia ya kulala tena mnabariki huko, mfanye mke wako awe shuka lako, mfanye mume wako awe shuka lako. Haleluya.
Amina.
Tena mnabaki kwani kwetu Dar es Salaam joto ningesema, ukifika nyumbani mwambie mama baridi, weka mkono lale, baba weka mguu, ndoa itadumu.
Amina.
Unafikiri mimi ni mchungaji, ninajua matatizo ya ndoa.
Amina, amina.
Usifikiri naongea tu, hata mama inawezekana anajua mchungaji huyu. Haleluya.
Amina.
Ndoa ziko hatarini, na ndoa zikiingia hatarini sio uchumi. Hapana. Kwani kwenu ulikuwa vizuri, na pengine ulikuwa unakula kwenu vizuri kuliko ulipokwenda.
Hana amri juu ya mwili wake.
Wewe mkishakuwa mtu mke na mume, huo mwili wako unaugangania, Sio kwako una amri na huo mwili, bali mumewe.
bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake,
Ndivyo hivyo. Wewe baba na kitambi chako, wewe baba na uwembamba wako, wewe baba na uandunje wako, kama mimi nina ndunje hivi, sina amri.
bali mkewe.
Unaweza ukatengeneza ndoa yako ikarudi katika ujana, hata kama ni babu, hata kama ni bibi, mwenyewe unaweza kuitengeneza ikarudi tena kwenye ujana.
Amen, amen.
Wangapi wananielewa?
Amena.
Wangapi wananielewa?
Amena.
Sema pasua baba.
Pasua Baba.
Sema pasua kwa utukufu wa Yesu.
Pasua kwa utukufu wa Yesu.
Hiyo pasua inatikisa wachawi.
Amena.
Usifikiri ni ya kawaida kawaida.
Amena, amena.
Malizia tuingie kwenye tendo, eh?
Mstari wa 5.
Ndio.
Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda.
Unaona sasa? Unaona sasa? Manake upatane wewe na mume wako, upatane wewe na mke wako, halafu kwa muda, sio miaka yote. Kuna watu mko kwenye ndoa hata mimi mna mwaka mzima utakutana mke wako. Mwingine kuna hata walali chumba kimoja. Huyu analala chumba cha watoto, huyu analala chumba kingine. Hapo wanajiita wanandoa. Nani aliwaroga? Kuna ndoa hapo? Yesu akurudishe kwenye msingi wa upendo. Mpende mke wako, mpende mume wako. Na ndio maana ulitoka kwa baba yako, ukamwacha mama na baba, ukasema namtafuta mwanaume huyu. Sasa mpende mume wako, na wewe mwanaume mpende mke wako. Na mkiona kuna mahali mambo hayaendi, sio mnakosana kidogo, mama anapiga simu kwa unaona leo nimepigwa na mwanaume, leo mwanaume simuelewi. Fanya lolote linalotokea kwenye maisha yako, nenda chumbani, piga magoti, mwambie Mungu, kuna hili naomba unisaidie, kuna hili naomba unisaidie. Mfanye Mungu awe namba moja kwenye ndoa yako.
Amen.
Mungu akiwa namba moja, ndoa hii itadumu. Utakuwa umejenga msingi ulio bora, msingi ulio bora.
Amen.
Ndio maana nilikwambia mwanzo, nyumba ukijenga nyumba kwenye msingi ambao haujakomaa, haujatengenezwa vizuri, hiyo nyumba inaweza ikavunjika muda wote. Ndoa ukijenga kwenye upendo wa Mungu, hiyo ndoa itakuwa mfano kanisani na itakuwa mfano mtaani. Sema amena kubwa.
Amena.
Kama umenielewa, pigia Yesu makofi.
Amena, amena, amena.
Kama umeelewa, pigia Yesu makofi. Wengine wanasema simalize sana dukani ubwabwa. Huu ubwabwa haukupeleki mbinguni. Kama ndio, sema ndio. Kama hapana, sema hapana.
Ndio.
Mbona mpigi makofi huko? Bibi harusi, uko tayari kuolewa na bwana harusi au mume wako halali wa ndoa? Kama ndio, sema ndio. Kama hapana, sema hapana. Kama kuna mtu yoyote ana kipingamizi pande zote mbili kwamba hao watu wasifunge ndoa, na jitokeze sasa.
Haleluya.
Kama kuna mtu yoyote ana kipingamizi kwamba hao watu wasifunge ndoa, kama yupo ajitokeze sasa. Kama hayupo anyamaze kimya milele. Tatu.
Mimi Bosco Bernard Mwairubi
Na kupokea wewe, taja majina yake,
na kupokea Epi Manfred Kapinga
uwe mke wangu halali wa ndoa
uwe mke wangu halali wa ndoa
mpaka pale kifo kitakapokuja kutenganisha.
mpaka pale kifo kitakapokuja kututenganisha.
Huyu sasa anaenda kuwa mke wako halali wa ndoa, una kitu gani? Pete nzuri kabisa, naitakasa pete hii na kiweka kwenye mikono yako, ukaifanye Mungu ikawe baraka juu ya ndoa hii.
Yeye. Okay. Weka kidole. Pasua. Pokea
Nampokea Upendo Ezekiel Mkumbwa
kwa mke wangu halali wa ndoa.
kuwa mke wangu halali wa ndoa.
Nitamtunza katika raha na katika cha kuweza kulithibitisha kanisa kwamba anaenda kwa mume wako halali wa ndoa.
Nitamtunza katika raha
Baba, katika jina la Yesu naibariki pete hii na kuitakasa, ikafanyike baraka juu ya ndoa hii, adui wa haki akawe mbali nao katika jina la Yesu. Amen. Majina yako matatu.
Godfrey Kilele Mwakatobe.
Nampokea.
Nampokea Obokela Mnyangwa Mwakatala
Taja majina yake matatu. Kwa mke wangu halali wa ndoa.
wa mke wangu halali wa ndoa.
Nitamtunza katika shida na katika raha hadi pale kifo kitapotutenganisha.
Nitamtunza katika shida na katika raha, hadi pale kifo kitakapotutenganisha.
Amen.
Haleluya.
Asante.
Haleluya.
Simama. Bibi harusi, una kitu gani cha kulithibitisha kanisa kwamba huyu anaenda kwa mke wako halali wa ndoa, mume wako halali wa ndoa? Baba, naibariki pete na kuitakasa kwa damu ya Yesu, ikafanyike baraka juu ya ndoa hii, wakafanikiwe katika safari kwa mkono wako Mungu uliye hai. Adui wa haki akawe mbali na ndoa katika jina la Yesu. Sikia. Sema mimi, majina yako matatu.
Mimi Hobokela Antoni Mwakatala
Na kupokea
nampokea Godfrey Kilele Mwakatobe
kuwa mume wangu halali wa ndoa.
kuwa mume wangu halali wa ndoa.
Nitamtunza katika raha na katika shida hadi pale kifo kitapotutenganisha.
Nitamtunza katika raha na katika shida, hadi pale kifo kitakapotutenganisha.
Amina.
Haleluya. Makofi kwa ajili ya Godi. Haleluya.
Sasa kuanzia sasa umekuwa ni mwili mmoja, sio miili miwili tena. Karibu. Jogeni, mpigeni magoti kwenye mikono yako. Mungu, ndoa hii ikafanyike baraka, wakafanikiwa, ukawatunze na kuwalisha na kuwanywisha. Katika jina la Yesu wasipungukiwe jambo lolote kwenye ndoa, na ndoa yao ikawe mfano kwa ndoa zingine. Katika jina la Yesu Kristo, adui anayevuruga ndoa akawe mbali nanyi katika jina la Yesu. Ndoa yenu ikawe ndoa ya baraka katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu. Amen.
Haleluya. Tuwapigie makofi na vigelegele maharusi wetu.
Ndio, sema ndio. Kama hapana, sema hapana.
Ndiyo.
Bibi harusi, uko tayari kuolewa na bwana harusi au mume wako halali wa ndoa? Kama ndio, sema ndio. Kama hapana, sema. Bwana harusi, uko tayari kumwoa bibi harusi au mke wako halali wa ndoa? Kama ndio, sema ndio. Kama hapana, sema hapana.
Ndiyo.
Bibi harusi, uko tayari kuolewa na bwana harusi au mke wako halali wa ndoa? Kama ndio, sema ndio. Kama hapana, sema ndio.
Ndio.
Naomba kila mgeukie mke wako na mgeukie mke wako. Hebu naomba mfungue angalie kama ndo yeye. Asante, asante. Una kitu gani cha kulithibitisha kanisa kwamba huyo anaenda kwa mke wako halali wa ndoa kwanza? Nampokea.
Nampokea Juliana Komesha Nyanginywa
Kuwa mke wangu halali wa ndoa.
Kuwa mke wangu halali wa ndoa.
Nitamtunza.
Nitamtunza.
Katika raha na shida.
Katika raha na shida.
Hadi kifo kije kututenganisha.
Hadi kifo kije kututenganisha.
Haleluya.
Asante.
Haleluya.
Jamani. Bwana Mungu unaibariki pete na kuitakasa na iweka kwenye mkono wako. Ikafanyike baraka juu ya ndoa hii ambayo umeanzisha Bwana uliye hai. Wakafanyikiwe katika jina la Yesu. Adui anayevuruga ndoa akawe mbali nao katika jina la Yesu.
Mimi Juliana Komesha Nyanginyi
Nakupokea
nakupokea Lucas
majina
Zablon Magawa
kwa mume wangu halali wa ndoa.
kuwa mume wangu halali wa ndoa.
Nitakutunza katika raha na shida hadi pale kifo kitakutenganisha.
Nitakutunza katika raha na shida hadi pale kifo kitakapotutenganisha.
Baba, naibariki pete na kuitakasa. Mungu kaifanyike baraka juu ya ndoa hii, wakafanyikiwe katika safari hii. Adui anayevuruga ndoa akawe mbali na ndoa hii katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Sema mimi majina yako matatu.
Mimi Mili Mwakomora Lupingo
Nampokea majina yake matatu
nampokea Bedi Abdalla Dunia
kwa mke wangu halali.
kuwa ni mke wangu halali.
Naahidi nitakutunza katika raha na katika shida hadi pale kifo kitakapotenganisha.
Naahidi nitakutunza katika raha na katika shida hadi pale kifo kitakapotenganisha.
Inua mkono.
Haleluya.
Yesu, ile giza linalovuruga ndoa likawe mbali na wao katika jina la Yesu. Simama kwanza, simama. Mimi
Mimi Betty Abdalla
nakupokea katika majina yako matatu
nakupokea Emil Lufingo Masumila
kwa mke wangu, kwa mume wangu halali wa ndoa.
kuwa mume wangu halali wa ndoa.
Nitakutunza katika shida na katika raha hadi pale kifo kitakapotenganisha.
Nitakutunza katika shida na katika raha hadi pale kitakapotutenganisha.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Kuanzia sasa nyinyi ni mume na mke, mmekuwa mwili mmoja katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa macho ya nyama. Hawa kwa jina lako Yesu, katika safari wameianzisha, Mungu kawe pamoja na wao, ukawafanyikishe katika mambo yote Bwana, wakafanyikiwe Bwana, na ukawape hekima na neema yako ikawafunike. Yesu Kristo aliye hai, ukawabariki katika safari, wakafanyikiwe sawa na neno lako Mungu aliye hai. Mungu ukawape kubebeana kila madhaifu ambayo itajitokeza, Mungu ukawasaidie waweze kubebeana kadri ulivyosema Mungu, kwa wewe ni mpendo, na ukawe pendo juu yao Mungu, katika jina la Yesu ali hai. Adui wa haki anayevuruga ndoa akawe mbali nanyi katika jina la Yesu. Neema Mungu ikawafunike katika safari hii na mkafanyikiwe mpaka ndugu na marafiki wakashangae katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Amen.
Vigelegele jamani kwa maharusi wetu. Haleluya.
Sana sana. Bibi harusi, uko tayari Mpokea bwana harusi au mume wako halali wa ndoa? Kama ndio sema ndio, kama hapana sema hapana. Hebu naomba mwekee maiki atuambie kama ndio yeye.
Haleluya. Hakuna kupinga.
Baba amesema ndio.
Bwana harusi, una kitu gani cha kulithibitisha kanisa? Majina yako matatu.
Mimi John Fika Morga
Na kupokea,
nampokea Beatrice Frank Ngole
taja majina yako matatu. Kwa mke wangu halali wa ndoa,
kuwa mke wangu halali wa ndoa.
nitakutunza katika raha na katika shida hadi pale kifo kitakapotenganisha.
Nitakutunza katika raha na katika shida hadi pale kifo kitakapotutenganisha.
Amen.
Haleluya.
Sema mimi majina yako matatu.
Mimi Beatrice Frank Mgode nakupokea
Nakupokea, taja majina yake matatu.
John Peter Mgode
Kwa mume wangu halali wa ndoa,
kuwa mume wangu halali wa ndoa.
nitakutunza katika shida na katika raha hadi pale kifo kitakutenganisha.
Nitakutunza katika shida na katika raha hadi pale kifo kitakapotutenganisha.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Kuanzia leo umekuwa mume na mke halali kwenye ulimwengu wa roho na kwa macho ya nyama, umekuwa ni mwili mmoja. Pigeni magoti hapa. Yesu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa ndoa hii, tunaikabidhi kwenye mikono yako Mungu. Ikafanyike baraka Mungu aliye hai, ikawe mfano wa kuigwa Mungu aliye hai. Neema na hekima yako ikawe juu yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu ukawabariki wafanyikiwe katika safari ya ndoa hii, wakauone mkono wako kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, neema yako ikawafunike. Asante Yesu, nakushukuru kwa sababu ya watu hawa. Asante Bwana, kazi za giza zikawe mbali na ndoa hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu tukiomba na kushukuru, amen.
Vigelegele kwa sasa. Sasa nyinyi msiondoke ili msaini vyeti. Wa mwisho anakuwa wa kwanza, wa kwanza anakuwa wa mwisho.
Walikufananisha na Elia, hayupo kama wewe, hayupo kama wewe. Hayupo kama
Zingine ziko juu, zingine ziko chini.
Anafuata Bosco.
Karibu. Naomba tuwapigie vijana. Haleluya. Asante. Basi naomba uwatoe huku tukijiandaa kwa ajili ya sadaka.
Tuwatoe waonekane. Jamani, mnaanza
Siku ya furaha ni leo, saa ya wokovu ni sasa.
Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana umeshuka.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu aliye hai, nina kila sababu ya kukushukuru na kukutukuza kwa ajili ya mema mengi mno makuu na matukufu unayotujalia katika siku zote za maisha yetu. Ninasema asante Bwana kwa sababu neno lako linasema tushukuru kwa kila jambo. Asante Bwana kwa siku hii njema ambayo umeichagua. Asante kwa ajili ya jioni hii njema ambayo imepata neema na kibali machoni pako. Asante Mungu kwa sababu tumeona utukufu wako. Tumeona neema yako Bwana, vile jinsi ulivyotupa neema kwa siku hii ya kwanza kufungisha ndoa katika Huduma ya JBF Mbeya. Asante Mungu kwa ajili ya maharusi. Asante kwa ajili ya watu wote walioshiriki. Asante Mungu kwa sababu tumekuona katika kila neno na katika kila tendo. Asante Mungu kwa ajili ya mtumishi wako. Asante.
Aha. Naona mitume na manabii hapo, vijana wa Yesu. Haleluya. Mbele. Si. Haya sasa, hapo sasa hamna hata kuwatunza jamani.
Ilondoloze
Aha. Vigeregere jamani.
ungangishilana Jerusalema ikhaya
Haleluya. Wakati huo naomba wale waliowasindikiza maharusi wetu wajiandae.
ilondoloze uhambe nami ungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze uhambe nami dawo yami ayikholana buso awukholana ilondoloze
Wako mwalimu wao Oba. Haleluya. Jamani, tuwashangilie mabinti na vijana wetu. Haleluya. Jamani, kila mmoja anahitaji kuona mnachokiona.
uhambe nami ilondoloze
Naomba mwape nafasi wengine waone pia. Haleluya.
ilondoloze
Haleluya.
ilondoloze
Aha. Hapo sasa.
ungangishilana ilondoloze
Namna hiyo.
ilondoloze
Aha.
ilondoloze
Na wanacheza kweli kweli kwa sababu viungo vimerejeshwa.
dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze uhambe nami dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze uhambe nami.
Haleluya. Aha. Haleluya. Haya sasa. Naomba tunapita hapo kuelekea kukaa. Haya sasa. Inatosha. Inatosha. Surprise. Na hii ni surprise kweli kweli. Kwa mara ya kwanza JBF ndoa zinafungwa na hii ni surprise kweli kweli. Kweli kweli. Karibu. Haleluya. Vigelegele jamani kina mama. Naomba tuwapige makofi yetu tena. Haleluya. Amen. Namna hiyo. Aha. Ingependeza kila mmoja akisimama. Kila mmoja akisimama kwa ajili ya kuwakaribisha ndugu zetu na wenzetu. Aha. Ndio. Haleluya. Vigelegele kina mama.
Bwana. Na. So. Makofi na vigelegele kwake. Hey. Namna hiyo. Jamani, hakuna hata mmoja kumsindikiza Bosco jamani. Mwakeni, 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 mwakeni. Inatosha jamani. Inatosha jamani. Haleluya. Naomba hao watoto tuwatunze. Naomba watoto hao wakae vizuri. Haleluya. Nabii wa Bwana huyo. Haleluya. Naona jamaa ameamua kurahisisha. Haleluya. Haleluya. Naomba tukaketi sasa. Naomba picha. Sasa anaingia mchungaji wa Bwana. Makofi kwa mchungaji. Vigelegele kwake. Tunaleta mzee wa viwiko. Haleluya. Hapo sasa anaitwa mzee Yeremia Mungu Mabaleke huyo. Haleluya. Haleluya. Vigelegele kwao jamani. Haleluya. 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 Anaingia mtumishi wa Bwana Godi. Godfrey Mwema. Godfrey haleluya. Haleluya. Aha. Aha. Vigelegele kwa jamani. Naomba partner wake anaenda kumpokea. Hey, okay. Haleluya. Naomba tuchangamke, naomba tuchangamke kuingia ndani. Haya. Emili pamoja na Debi ndio anaingia. Vigelegele jamani. Ninaomba watoto tuangalie. Ninaomba watoto tuangalie. Vigelegele kwa jamani. Shangwe la praise hilo. Haleluya. Haleluya. Naomba tuchangamke, naomba tuwapishe. Asante. Asante, asante, asante. Naomba tuchangamke. Asante. Naomba tuchangamke, tuchangamke kuingia. Naomba tuchangamke. Naomba watoto tuwatunze. Naomba watoto watuwatunze. Haleluya. Amina. Haleluya. Makofi na vigelegele jamani.
Yenu hata sisi ni wapya, kwa sababu tuko ndani ya Yesu. Tukiwa JBF wote ni wapya, hata pilau yetu ni mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika jina la Yesu Kristo, sherehe hii imefunguliwa kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amina. Tukuza ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usione watu wanafuraha na kumshangilia Kristo kwa sababu jambo hili limefanyika kwa mara ya kwanza na limefungua mlango na msingi uliowekwa, hakuna mwanadamu yoyote atakuja kuuvunja. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia hapa na kuendelea ni amani ya Kristo itatawala. Hebu tumshangilie Kristo kwa yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pasi na kupoteza muda, ninaomba sasa Madam Neema. Tatu, makofi na vigelegele. Haleluya. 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 Nisaidie sasa. Sasa ataanza bwana harusi kumlisha bibi harusi. Vipande vimeshiba kweli kweli. Haya. Makofi na vigelegele jamani kwa ajili yao. Haleluya. Haleluya. Amina. Sasa ni zamu ya bibi harusi. Hapana, bwana harusi. Makofi na vigelegele jamani. Haleluya. Haleluya. Amina. Sasa mheshimiwa, najua ili tukio wewe ni miaka kadhaa imepita.
For every shame and for Jesus has brought a turnaround. He's giving you beauty for ashes.
Kukumbushia sio vibaya. Miezi 6. Bado kweli.
Wherever you are right now,
Hebu karibu mlishe mama keki.
your beautifier, my beautifier.
Asante. Haya. Makofi na vigelegele kwao jamani. Asante. Hayo ndo mambo sasa. Asante sana. Basi naam, namna hiyo. Asante, tuokoe muda. Haleluya. Makofi na vigelegele jamani. Asante. Basi tunaweza tukarejea kwenye nafasi zetu. Ningependa tuchangamke kidogo. Naomba hii maana ipelekwe pale. Asante, karibu karibu. Naomba tukate keki. Makofi na vigelegele jamani. Asante. Kate kabisa kwa ajili ya kulishana, naomba wasaidie. Madam Neema. Haya, sasa Bwana John Morgan naomba umlishe mama. Haya sasa. Haya sasa. Hizi keki za kitume hizi. Makofi na vigelegele jamani. Haleluya. Basi mama, nawe zamu yako sasa.
Zamu ya mama sasa. Makofi na vigeregere tena kwao. Asante sana. Basi Bwana Frenki, naomba ukumbushie na mama enzi zako zile. Haleluya. Naomba usaidie sasa. Asante. Haleluya. Sasa Bwana Nyagawa unakaribishwa kumlisha keki mama. Naona umechagua la kinabii kabisa hili. La kitume hili. Asante. Makofi na vigeregere jamani. Asante. Basi mama karibu pia kwa ajili hiyo. Asante. Asante. Makofi na vigeregere jamani. Asante. Pia mama naomba umlishe baba keki.
Everything you put your hand go up. Your name go open doors. You said go be a boss. Amen.
Amina.
Everything you put your hand go Your name go open doors.
Makofi na vigeregere. Mzee Makifuna pia karibu kumlishie zama zako baba.
You said go be a boss. Amen. Amen. Every hustler gets in pay. Where the hustle go come the pay. Your own no go take. Amen. If you dey find work, do your own.
Asante pia mama umlishe baba keki.
God said go do his own. And flesh go cover bone. Amen. Amen.
Asante kwa makofi na vigeregere jamani. Tuchangamke, tuchangamke. Haleluya. Mama umlishe baba keki.
Kuna wakati wa giza, mbele sioni najiuliza,
Asante, makofi na vigeregere kwao jamani. Asante wasaidizi. Asante. Tunaomba mzee Jeremia pia usimame uweze kuja. Mwende mkaketi tu, haina shida. Makofi na vigeregere kwao.
Umesema ya kwamba utaniacha, sababu
Asante. Basi mama sasa anamlisha baba keki, makofi na vigeregere. Haleluya. Naomba wasaidizi pia wamlishe, walishane keki. Baba karibu kwa ajili ya mama.
Alipokwisha kunena, alimwambia Simoni,
Haleluya. Asa utaratibu ni mzuri, tungefanya hivi wote tungekuwa tushamaliza.
Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, Bwana mkubwa.
Naomba mlishe mama keki.
Tumefanya kazi hata tusipate kitu, Bwana mkubwa.
Makofi na vigeregere kwa ajili yao. Asante mama, umlishe keki.
Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, Bwana mkubwa.
Naomba tusogee hapa.
Tumefanya kazi hata tusipate kitu, lakini kwa neno lako nashusha nyavu,
Makofi na vigeregere. Asante sana. Basi wasimamizi na wasaidizi wao,
nashusha nyavu, nashusha nyavu, kwa neno lako
Bwana baraka. Asante mama, umlishe baba keki.
nashusha nyavu, nashusha nyavu.
Asante. Asante.
Bwana, kwa neno lako Yesu tumalewa, wewe utanishika tena, hata vita inijie, Bwana utanipigania.
Naomba turejee sasa Mheshimiwa Godfrey. Asante. Mlishe mama keki. Makofi na vigeregere kwa ajili yao.
Watesi wajipange, Bwana utapigana nao.
Mama karibu uweze kumlisha baba keki.
Hey, nimetoa mwenzenu, nimetoa na mafuta nikapewa. Tumefanya kazi ya
Karibu. Haleluya. Haleluya. Makofi na vigeregere. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hili tukio lililopita. Amina. Sasa kwa sababu ya muda na mazingira, penda sana sasa, kwa sababu keki watu wameshakula, na baada ninaomba pia tusichukue muda mrefu sana kushughulika na champagne.
Tuchangamke, tuchangamke, tuchangamke. Haleluya. Makofi na vigelegele jamani. Ehe. Naomba tuchangamke. Fungua, fungua. Haleluya. Haleluya. Asante. Naomba pita kwa maharusi. Yesu asifiwe. Sasa niombe mzazi mmoja aliyeguswa na Roho Mtakatifu asogee hapa mbele aweze kuongea kwa niaba ya wazazi wote. Kabla sijapendekeza mzazi, naomba mmoja anyanyuke aje hapa. Naomba maiki kwa ajili ya mama. Naomba maiki kwa ajili ya mama. Oba. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo nzuri, Mungu aliyokwenda kuipendeza machoni pake. Asante Mungu, tunakushukuru kwa jambo kubwa aliyokwenda kupendeza machoni pako na mbele za watu. Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru hata kwa maharusi wetu, hata kwa siku hii nzuri iliyokwenda kupendeza machoni pako na mbele za watu. Mungu wa rehema, Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa vijana hawa, tunakushukuru kwa wazee hawa, tunakushukuru kwa mabinti zetu, tunakushukuru hata kwa baba zetu. Asante Mungu kwa kuwa umetenda. Ni jambo kubwa sana hili, tunamshukuru Mungu kwa hili. Asante Mungu kwa kuwa umetenda, tunashukuru. Asante.
Amina. Mapema na mazingira yetu haya ya baridi, kwa kila mmoja anachukua tahadhari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa heshima na taadhima, ninaomba sasa nimkaribishe kwa sababu ya protocol, naomba nimkaribishe Baba Mtumishi Petro.
Ziwe mmependeza.
Amen.
Piga kigelegele cha Yesu.
Amina.
Amina, mbarikiwe na Bwana.
Au isitoe pasua baba.
Usipasue saizi, tumbo bado halijala.
Amen.
Sasa kwa nafasi hii napenda kuchukua nafasi hii kumkaribisha mtumishi Paul, Apostle Paul, ambaye ndio mwanzilishi na kiongozi mkuu wa huduma hii. Yeye ametokea Dar es Salaam. Kwa hiyo baba, karibu ili useme maneno machache kwa ajili ya watoto wako.
Vigelegele kwa ajili ya baba. Haleluya. Haleluya. Studio, asante.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Baharusi, Bwana Yesu asifiwe. Mmependeza. Nimewasahau kwamba ni wale au ni wengine. Yaani utafikiri ndio mnaanza ile moja, lakini mmoja katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii nzuri. Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Amosi mlango wa 5 mstari wa 14 na wa 15. Sitaleta tafakari kubwa isipokuwa tu nitawasomea kwa ajili ya muda, maana nikianza kulifafanua muda utaenda sana. Ili usiende, haya maneno najua yanawatosha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amosi mlango wa 5 mstari wa 14 na wa 15. Tafuteni mema wala si mabaya. Tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi, mpate kuishi. Hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kama asemavyo. Mstari wa 15 unasema, yachukieni mabaya, yapendeni mema, mkaithibitishe haki langoni. Yamkini kwamba Bwana Mungu wa majeshi atawafanyia fadhili na mabaki ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hilo ndio neno naloliachia.
Neno la Amos mlango wa 5 mstari wa 14 na wa 15. Mkapate kulitafakari vizuri, kwa sababu ndani yake kuna neno ambalo Mungu amelisema, na hilo nimelichagua kwa sababu nimeona kwa ninyi nyote litawafaa. Ili nisilipambanue zaidi, Mungu awabariki na Mungu awatie nguvu. Nawatakia maisha mema ya ndoa. Najua mtumishi amesema mengi, lakini ninajua na kwa sababu mko kwenye kisima, najua hakuna litakalopunguka, kila mmoja litaenda sawa sawa na utukufu wa Mungu. Mungu awabariki na Mungu awatie nguvu na Mungu awawezeshe katika yote. Neema ya Mungu iwe nanyi kuanzia sasa na hata milele. Ninawatakia maisha mapya ya ndoa. Amen.
Haleluya. Oh.
Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Unaweza.
Asante sana, asante sana studio. Asante sana studio. Sasa hey! Haleluya. Naomba msogee hapa ili wasimamizi wasimame kwa nyuma. Haleluya. Studio, ngoja kwanza. Unajua hawa ni wana wa Asafu. Usiposhikilia hapa wanakushika wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninaomba sisi sote ambao Mungu ametupa kibali cha kukutana siku ya leo, kila mmoja ashike zawadi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda, naomba oba zima hiyo maiki. Kwa sababu ya muda. Aha. Haleluya. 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 Wale ambao studio, ninaomba wale ambao wameshakwisha kutoa, tutoe nafasi kwa wengine. Haleluya. Wale ambao wameshakwisha kutoa, tutoe nafasi kwa wengine. Tutoe zawadi jamani. Ukiwakumbatia sana makeup itaisha.
Karibu karibu wifi nyumbani, we wifi. Wifi karibu. Wifi karibu. Wifi karibu nyumbani.
Naomba tuchangamke.
Karibu nyumbani.
Naomba tuchangamke, kisha toa zawadi, naomba urudi. Kisha toa zawadi.
Tuna kiroba cha baba, na sio hivyo, tutakabidhi baadhi kwa sababu zingine ziko nyumbani.
Amen.
Maana tungezileta zote mngepata shida kuzibeba. Kwa hiyo kwa muda wenu mtakuja, ila tunakabidhi baadhi tu, zingine tutazipata nyumbani. Ni kweli, ni amina.
Amen.
Basi naomba wale waniletee zawadi au walioko huko nyuma, chap chap, tuokoe muda.
Tuchangamke, tuchangamke.
Mlioko huko nyuma.
Tuchangamke.
Sasa shika mic, shika.
Asante Mtumishi Nyagawa.
Neema ikufanyayo tumebadilika,
Hapo Mwakisia.
Amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza, amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza, amenitengeneza huyu baba.
Mkondo.
Jana nililia mwenzio, amenitengeneza huyu baba. Jana niliteswa sana, amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba.
Pale pale.
Jana nilifukuzwa, amenitengeneza huyu baba.
Mkondo.
Leo nimenyamaza, amenitengeneza huyu baba.
Haleluya.
Amefanya leo nime
Haleluya. Asante studio. Studio, asante.
Zingine ziko nyumbani, tusingeweza kubeba, mzigo ni mzito.
Asante.
Mbarikiwe na Bwana.
Haleluya. Sasa studio, naomba unirudishie maharusi wetu waende wakaketi sasa. Lakini hapana, naomba wakiwa wamesimama hapo hapo maana tayari. Yes.
Alitonga foto. Foto ya nani?
Foto ya Yesu. Foto ya Yesu. Foto ya Yesu. Haya kina mama, naomba tutoke, naomba tutoke. Naomba tutoke. Asante, asante, asante studio. Asante studio, asante studio. Kina mama jeshi kubwa. Hapa tukiwa
Oh, there's a fire ablaze in my heart. This world would hear that you're the only way, the truth, and life. There's a sound coming from my depths. This world would sing that only you truly satisfies. There is a fire ablaze in my heart. This world would hear that you're the only way, the truth, and life. Hey, there is a sound coming from my depths. This world would sing that only you truly satisfy. Rivers of living water, you are the fountain that won't run dry. Jesus, rivers of living water, you are the fountain that won't run dry. Oh, fountain that won't run dry. Ah, fountain that won't run dry. Ah, take a hustle. Fountain that won't run dry. You are the fountain that won't run dry. Life-giving river, cup of satisfaction. I have drunk and would never thirst again. You flow through me as a spring of water, welling up to eternal life. I have drunk and would never thirst again, again, again. Fountain that won't run dry. Ayala. Fountain that won't run dry.
Rivers of living water. Out of my belly now flows rivers of living water. Out of my belly now flows rivers of living water. I am a fountain that won't run dry. Out of my belly now flows rivers of living water. Out of my belly now flows rivers of living water. Out of my belly now flows rivers of living water. I am a fountain. I can never ever run dry.
Tunawashukuru wageni wote ambao mmefika mahali hapa. Wengine ni wageni kabisa, wametoka nje ya mkoa wa Mbeya. Tunawakaribisha. Hii ni huduma kama huduma zingine. Kikubwa tunafundisha neno la Mungu, watu wamjue Mungu katika roho na kweli. Ibada zetu hapa zinafanyika siku ya Jumanne, Alhamisi kuanzia saa 9 na Jumamosi saa 8:30 na Jumapili tunaanza saa 3 asubuhi. Kwa hiyo tunawakaribisha wale wageni ambao ni mara ya kwanza, tunajua mtakuja tena. Maana mlikuwa mpafahamu, sasa mmepafahamu. Kipekee napenda kuwashukuru watoto wangu katika Bwana kwa hatua mlioifikia, ni ya maana sana, ni ya muhimu sana kuliko mambo mengine. Namshukuru Mchungaji Robert, Mungu akubariki sana kwa kazi kubwa uliyofanya. Najua tutakapokuhitaji utakuja tena. Mungu akubariki. Najua changamoto hizi ni za kawaida, huwa ziko kila mahali. Kwa hiyo tunawashukuru wote, wahusika wote. Kwa nafasi hii naomba tufunike macho tuombe kwa ajili ya kumalizia. Mungu wa neema, Baba wa rehema, uliyemleta Yesu Kristo duniani kwa ajili ya wokovu wetu, asante kwa yote yaliyofanyika mahali hapa. Asante kwa ndoa hizi ambazo zimefanyika mahali hapa. Mungu, tuliwaza tukapanga, lakini pasipo mkono wa naam, hata kesho na ratiba zingine zinapoendelea, siku zinazofuata, tuonane mahali hapa tukiwa wenye afya na nguvu kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Neema ya Kristo ipitayo akili za wanadamu.
Haleluya. Aha. Namna hiyo. Haleluya. Abeli, mtumishi Abeli, tunakuomba hapa.
Rafiki yangu Yesu.
Haya. Asante. Ndoa inaanza kama ambao tumeondoka.
Jamani mwenzenu leo nimekuja na baba. Jamani una wewe. Tumepiga kambi, tunataka ushindi. Sisi hatushindi. Mungu wetu ni fundi. Yo, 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 yo. Hey!
Watumishi, studio, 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 studio. Ninaomba tuwe makini na chupa. Kamati ya vinywaji tuzingatie chupa, chupa. Watoto wanaondoka na chupa. Tujitahidi. Naomba tujitahidi. Watoto wanaondoka na chupa.
Alitwanga foto. Foto ya nani?
Foto ya Yesu, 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 foto ya Yesu.
Twanga foto. Foto ya nani? Watumishi foto. Foto ya nani? Twanga foto. Walokole foto. Alitwanga foto. Foto ya nani? Wachungaji foto. Foto ya nani? Alitwanga foto. Foto ya nani? Waumini foto. Foto ya nani? Kina baba foto. Mama foto. Alitwanga foto. Foto ya nani? Waimbaji foto. Foto ya nani? Alitwanga foto. Twanga foto. Alitwanga foto.